Mwezi uliopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimuondoa mshirika wake wa karibu sana Sergei Shoigu kama waziri wa ulinzi wa nchi hiyo. Hiyo ilikuwa ni kazi ambayo ameifanya kuanzia mwaka 2012, na kushika nafasi yake alimteua Andrei Belousov ambaye ni mwanauchumi, na Shoigu yeye akateuliwa kuwa katibu wa baraza la usalama la nchi hiyo ya Urusi. Kremlin ilisema kwamba wizara ya ulinzi ilihitaji mtu ambaye ana ubunifu, na ndio maana akawa amemchukua huyu mchumi Andrei Belousov. Pamoja na yote hayo, Sergei Shoigu kila alichokifanya kama waziri wa ulinzi kipindi ambacho Urusi imevamia Ukraine, ama wao kama wanavyosema ni operesheni maalumu ya kijeshi, basi yale aliyoyafanya ndiyo ambayo yamefanya sasa habari hii ya kutolewa warrant ya kukamatwa kwake na ICC. Sasa taarifa kamili kuhusiana na hili, huyu hapa Ali Masubi.
Mahakama ya uhalifu wa kivita yani ICC, International Criminal Court, yenye makao yake makuu huko The Hague nchini Uholanzi, imewakuta na kesi za kujibu, imewakuta na mashtaka aliyekuwa waziri wa ulinzi wa zamani wa Russia Sergei Shoigu, lakini pia na Jenerali Valery Gerasimov. Huyu ni kwa sasa ni mkuu wa maafisa wa jeshi la Urusi ambao ni viongozi wakubwa wakubwa sana hawa wa Urusi. Imewakuta na hatia kama nilivyosema ya makosa ya kivita na uhalifu, ambapo wanatakiwa sasa waweze kuyajibu makosa haya, ambapo sasa makosa haya sasa ambayo yamewakutwa nayo viongozi hawa wa Urusi yanawafanya sasa wasiweze kuweza kuwa na uhuru ule wa kusafiri kwenye zile nchi kwa sababu ICC ni mahakama ambayo kuna nchi zaidi ya 124 zilisaini kuweza kuanzishwa kwa mahakama hii, na mahakama hii ilianzishwa mwaka 1998 kwa makubaliano ya nchi mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna nchi ambazo zilisaini ili kuweza kupitisha makubaliano haya huko Rome, Italy, katika makubaliano maarufu yanayojulikana kama Rome Statute. Mahakama hii ya uhalifu wa kivita ICC kwa muda mrefu imekuwa ikiwakamata wahalifu mbalimbali na kuwatuhumu, japokuwa kumekuwa kuna malalamiko kwamba mahakama hii imekuwa ina double standards, yani haitendi haki, kwa sababu pamoja na yote haya imeshindwa Marekani pia imekuwa ina makosa mengi sana ya uhalifu wa kivita huko Mashariki ya Kati, Iraq, Syria, lakini hawakuwahi hata siku moja kuwashtaki viongozi mbalimbali kama vile George Bush na viongozi wengine. Hatua hii ni hatua ambayo imelaaniwa na Urusi wakisema kwamba hii ni vita ambavyo vimekuwa vinaendelea dhidi yao ambavyo vinafanywa na nchi za Magharibi. Kwa hiyo imekuwa ni hatua kubwa, lakini pia ikumbuke mwezi Machi mwaka 2023 mahakama hii iliweza pia kutoa taarifa kama hii, iliweza pia kutoa hukumu kama hii ambayo hukumu hii ilikuwa inamhusu Rais Vladimir Putin, ambaye na yeye baada ya kupewa hukumu hii tumeona kwamba amekuwa hasafiri sana, hasa kwa zile nchi ambazo zimesaini mkataba huu wa ICC. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni habari kubwa sana ambayo imetokea siku chache zilizopita kwa mahakama hii kuandaa hati hii ya mashtaka ambayo viongozi hao wanatakiwa wakamatwe na kupelekwa kusomewa mashtaka yao.
Get in the know, come on and get with